Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
DJ kutokea kule nchini Marekani Adam Kiss amethibitisha kuwa kijana anayefahamika kwa kama Fake Drake ama katagi hapa IG yake ambayo anatumia Easy, yani IZZYY, alafu kwa mbele unaandika Drake, analipwa zaidi ya shilingi milioni 10 kufanya show moja kama Drake. Kijana huyu anayefanana na rapper Drake alianza kujipatia umaarufu mtandaoni Oktoba mwaka 2021 na sasa anatengeneza pesa kupitia kufanana na Drake. Mashabiki wanaomkubali star huyu anapokuwa kwenye clubs na show zake ndogo za birthday wanadai kuwa gharama za kumpata Drake halisi ni kubwa sana, so ndio maana wanakula bata na Drake fake. So unaweza kuona kwamba jamani, kwa kiasi gani ambavyo anatengeneza pesa, kama anaweza kutengeneza pesa ya shilingi milioni 10 kwa show moja, na anatumia ile taswira ya Drake, yani mwana design anafanana na Drake, na watu wanaona kama kumpata Drake ni gharama kubwa sana, na wanaamua kutumia kijana huyu ambaye anafanana, wanampa pesa alafu anaweza kuingia mtaani na kuweza kupiga show iwe ya birthday na vitu kama hizo hapo. So unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo kijana huyu ambaye anafanania na Drake anapiga pesa. Kwa hapa kibongo bongo bana, kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Gigolo. Sasa sijajua kama naye waga anapiga show sana. Jamaa huyu hapa alipata umaarufu miaka ya hivi karibuni kutokana na yeye kufanana na mzee baba Jay-Z. Najua umeshakutana na baadhi ya nyimbo zake huko mtandaoni na stuff like that, na hivi karibuni bana aliweza kuachia ngoma yake mpya kabisa. Unaweza kuisearch huko kwenye mtandao wa YouTube kwa kuandika Gigolo na account yake ya YouTube itakuja, unaweza kumtazama, afu ukishamtazama rudi kwenye comment hapa niambie, je, kwa kutokana na Gigolo kufanana na mzee baba Jay-Z, kwa mfano wewe sasa ungekuwa ni promoter unataka au ungekuwa ni mtu ambaye unamhitaji Jay-Z kupiga show kwenye birthday yako ama kwenye show yako, kutokana na jamaa kufanana na Jay-Z ungeweza kumlipa kiasi gani kuweza kuja kwenye show yako wewe? Sasa niandikie kwenye comment hapo chini na nitaenjoy pia kusoma comment yako. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tuna drop habari mbalimbali ambazo ni za entertainment, lakini pia michezo, sanaa na burudani. Tuko pamoja bana. Aye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.